Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na juhudi zake na maswahaba zake wote kwa jumla. Baada ya hayo, tunaingia ujumbe wa leo ambao tumewaandaa ni aya ya Allah ambayo inapatikana katika surati Yasini aya ya 60 mpaka ya 64. Allah anasema aje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam ahada ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun. Ujumbe wa leo ni aya kama vile zawadi kwenu. Allah anasema alam ahada ilaikum, enyi sikuwapeni ahadi enyi wanadamu. Alam ahada ilaikum, enyi wanadamu sikuwapeni ahadi alla ta'budu shaitani, kuwa msimwabudu shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani ni adui wa wazi. Nikisema shaitani hapa, shaitani kuna shaitani wa kibinadamu, kuna shaitani wa kijini. Maana shaitani ni sifa kitu kibaya na kiko kwa binadamu na pako kumajini. Sasa nikisema alam ahadi ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan, kwa msimwabudu shaitani. Shaitani aina yote, hata mwanadamu asikuamrishi vitu ambavyo Allah kakukataza ukamtii ukafanya kwa ajili yake, fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Au shaitani anakuamrisha vitu Allah kakukataza, unaona vifanya, unavifanya kwa ajili yake au unaviacha kwa ajili yake, basi ni shaitani. Allah ndo anasema kwamba mwikae hange enyi wanadamu, Allah alawapeni ahadi kwa msimwabudu shaitani. Huyo shaitani kwa nyinyi ni adui wa wazi, anayebuduni na wamwabudu Allah, hadha siratu mustaqim, hiyo ndio njia ya kunyoka. Kumwabudu Allah ndio njia ya kunyoka, kumtii Allah na kumwabudu Allah ni yale amekuamrisha ufanye kwa ajili yake, na yale amekukataza uiache kwa ajili yake. Usiache kwa ajili ya jini au kwa ajili ya mwanadamu, iache kwa ajili ya Allah. Usifanye mambo ya kheri kwa ajili ya jini au mwanadamu, fanya kwa ajili ya Allah. Ndio kumwabudu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumwabudu Allah na ndio njia ya kunyoka. Kumwabudu Allah ndio njia ya kunyoka. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, kwa hakika mashetani wengi miongoni mwenu waliwapoteza. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, mashetani wengi walipoteza, walipoteza watu wengi. Afalam takunu taqilun, zama mashetani yalikuwa yanawapotezeni, mlikuwa mna akili. Maanake wanadamu vile anakupoteza au ile jini anakupoteza, anakupeleka njia ya huku kwa ajili ya kufuata faranga, unakubali kwenda, unamfuata jini au bana mwanadamu unamfuata kwa ajili ya kufuata faranga, unamfuata yule mwanadamu katika maasi. Unaona? Sasa nasema walaqad adalla minkum jibillan kathira, kwa hakika mashaitani yanawapoteza watu wengi miongoni mwenu. Afalam takunu taqilu, zaba vilikuwa vinawapotezeni, mlikuwa hamna akili. Zaba vilikuwa vinawapotezeni, mlikuwa hamna akili, vinawaambieni hivi, mpige ngoma, mbichinjie, mfanye nini, mlikuwa hamna akili pale, mlikuwa mna bitwi. Hamkujua kama hayo ni miaka ni Allah kayakataza. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, hii ndio ile jahannam ambayo mlikuwa mkiahidiwa kama mkiabudu mashaitani ya kijini au shaitani ya kibinadamu mtaingia. Ndio hii islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo kwa yale mlikuwa mkipinga, mnaambiwa hamsikii. Acheni kuabudu mashaitani kwa kuwapigia ngoma, kwa kuyachinjia, kwa kuyatwi, kuyafuata. Ma kuna mtu anamwogopa shaitani wa kijini kama zaidi anavyomwogopa Allah. Maana shetani akifoka tu kidogo, nitafanya. Unaona? Lakini muumba wake hakuna, hamtii. Basi wewe jahannam ndio hapa leo, ingieni kwa yale mlikuwa mnakufuru, mnaambiwa afu mnapinga.
Basi ndio hiyo, ndio ujumbe wangu wa leo. Ujumbe wangu wa leo ni huyo. Allah tubariki tuwe kusikia na kufuata insha Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salamu ala al mursalin walhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.